Mwenyekiti, ujinga ni wa kuzaliwa. Hakuna shule inayofundisha ujinga. Shule inafundisha kufuta ujinga kwenda ujanja. Wewe ukauza ng'ombe ukampelekea changu, basi imekwenda. Sasa umepeleka mtoni, umeitupia, ile inaenda. Mimi swali langu liko hivi kwa kina mama. Jamani, wanaume wanapata shida sana hapa duniani kote. Sina darubini, ila najisemea tu kama kwa umri nilionao. Vijana wanateseka, wamama wanalala na mabukta, makaptura, masuti. Hebu naambieni, hizi ndoa zitakuwaje nzuri ndani ya nyumba? Sisi wanaume jamani, sisi ndio tunasema wanaume wanapigwa makofi, we chelewa tu saa 2 saa 3 uingii, ni makofi. Kulala mwanamke na suruali, jacket, alafu kesho mimi naenda kuuza dume. Hivi kweli huna mapenzi na mimi nitakupa hela dume yangu mimi? Maana swala mpaka imefika kufunga ndoa, maana ndoa kwa wanawake bado hawaitambui hili swala la ndoa. Ndoa ndio inasababisha mapenzi, ndio inasababisha upendo. Ndani hakuna ndoa, upendo uko wapi? Alafu analazimisha eti mimi nikupe dume, sijui hela wakati nimepewa na babu yangu kule, sikupi. Nimekuleta kwa ajili ya ndoa. Wewe unalala na kaptura. Asubuhi tunavimba macho, tunachunguliana kwa mbali. Ndugu zangu, hebu irekebisheni hizi ndoa. Yaani mimi nasema tu, ndoa ikirekebishwa, hakuna mwanaume anayelala na mke wake wanacheka, asubuhi akatoka kuna ugomvi, au mwanamke akanyimwa hela ya matumizi. Hiyo hakunaga.
Kwa majina naitwa Stella Mole, ni mjumbe wa shirika la COSITA, mtetezi wa wanawake, haki za wanawake. Jamani ndugu zangu, sisi tulipata elimu ya COSITA kwa ajili ya haki za wanawake, kilimo biashara na uongezaji wa thamani wa mazao. Nadhani baada ya kupata elimu hii tuliwatembelea, tuliwapa elimu, na katika kuwapa elimu tunaona kuna mabadiliko. Kwanza tukiangalia kuna mabadiliko katika upande wa mama pia nimeona mabadiliko yako mengi. Hata sasa wamama wanajituma, ukiangalia wamama wengi wako kwenye biashara, wako kwenye utafutaji mdogo mdogo kwa ajili ya kusaidia familia zao. Sasa sisi hapa tunachokifanya, hatujaja kwa ajili ya kulumbana au kudhalilishana, ni tunafundishana ili upendo urejee ndani ya nyumba, maisha yasonge mbele. Yaani nikiangalia historia ya ndoa ni upendo. Kisha kuwa na upendo ndani ya nyumba, haya yote tunayozungumza itakuwa hakuna. Habari ya kulala na suruali, sijui jaketi, sijui nini, hakuna. Baba pia anatakiwa aonyeshe upendo kwa mama, mama pia anatakiwa aonyeshe upendo kwa nani? Tukiwa na upendo, haya yote yanafanyaje? Yanaisha. Hata haya tunayoambiwa mambo ya kushirikishana. Kama tuligombana jana na baba, hata kama kuna jambo analifanya hawezi kufanyaje? Kunishirikisha. Na mimi kama kuna jambo zuri nilipata huku mtaani ambaye naona tukilifanya tutaleta maendeleo ndani ya familia, siwezi kumshirikisha. Kwa hiyo inapaswa tuwe na nini? Na upendo. Yaani tushirikishane. Umeona kwamba kuna ng'ombe hapa nitakiwa auzwe kwa ajili ya watoto waende shule, tunashirikishana. Sio tunaenda tunauza ng'ombe, lakini sio baba tu pekee yao wanauza, hata wamama pia tunauza. Mimi naweza nikafanya biashara yangu, nikapata kile kidogo cha kwangu, nikiweka hapa mfukoni, haezi ona. Tunacheza vikoba. Wanawake wengi tunacheza vikoba, baba tunacheza vikoba. Kesho kutwa mwezi wa 12 ndio ngoma draw. Tukishavunja vile vikoba, wa baba heshima. Lazima watu waheshimu kwa sababu mimi nimewekeza pesa mwaka mzima, ninaye labda laki zangu 5 6 milioni, ninaye hapa mfukoni. Baba hana, ataacha kuninyenyekea? Pia na hiyo ni unyanyasaji. Kwa hiyo hata wababa wanavyolalamika ni haki. Sisi wamama pia tunafanyaje? Tunakosea. Hapo tunapocheza hivi vikoba, tukumbuke kwamba na wenyewe kuna siku wanatusaidia. Unapata ile shilingi napeleka kwenye nini? Kwenye vikoba. Kwa hiyo siku ninapopata ile hela kidogo naleta mezani, baba tumepata hii, tuifanyie shughuli fulani. Tunafanyia kwa upendo. Lakini sasa tukiweka mfukoni hapa, haiwezi kuwa upendo. Baba naye akauza ng'ombe yake kule akaweka hapa. Yaani ukishakuwa unaficha wewe na mimi nitakuwa nafanyaje? Naficha. Kwa hiyo tukiweka mambo wazi na maisha yanaenda vizuri. Asanteni.
Mradi huu pia unahamasisha ushirikishwaji jamani.
Ukiachana na kuwaambia wanawake wajue haki zao, wazitafute haki zao, lakini pia tunahamasisha nini? Ushirikishwaji. Mnaposhirikiana we baba na mke wako katika kupangilia matumizi ya yale mazao yenu kidogo ambayo mmeyapata, familia yenu inastawi vizuri. Mtajua mtabajetia chakula kiasi gani, mtauza hiki, mtoto ataenda shule, si ndio jamani? Hichi hapa mtanunua nguo za watoto, baba amepata shuka, si ndio eh? Mama amepata kitenge. Si familia yetu imestawi? Watoto wetu si wamesoma? Ndio tunachokihamasisha kwenye huu mradi. Sawa jamani? Hatusemi mwanamke wewe ukapambane huko upate pesa uje uwe kichwa cha familia, hapana. Sawa jamani? Tunahamasisha wote wawili, tunamwambia wewe baba usimkandamize mama. Wewe mama tunakwambia katafute haki zako kama unazikosa, na pia ukafanye kazi, usimsubirie nani baba alete kila siku, kwa sababu baba yeye kuna siku si anakosa jamani. Baba akikosa siku hiyo mama akileta kuna shida, si kweli?
Naitwa Thomas Lohaidue, mwenyekiti wa kijiji cha Kiongozi. Ni kweli kwamba elimu hii ya COSITA ya haki sawa imewaenea wananchi na wale waliofundishwa wamepita nyumba kwa nyumba kuwaelekeza na kuwafundisha kutatua migogoro midogo midogo ndani ya familia, na hata sisi kwenye mabaraza ya kitongoji, baraza la usuluhishi la kijiji, migogoro hiyo imepungua, na kwa sasa kidogo kuna unafuu, maisha yanaenda, wananchi wanashughulika.
Kuna hili la wanaume pia kulalamikia kwamba haki sawa imekuwa tu kwa wanawake, sisi tuko nyuma, na hapo wamefunguka zaidi.
Ni kweli kuna baadhi ya wanaume ambao wanaona ni kama vile wanawake wanapendelewa, na kuna wanawake pia wanawafanyia waume zao ukatili, lakini tumeomba shirika la COSITA liendelee kutoa hii elimu, waongeze muda wa kukua katika kijiji chetu ili elimu iendelee kutolewa zaidi ili waweze kupata haki sawa hata upande wa wanaume.